Wapi makofi ya Riggy G? Party leader wetu, tungependa ukae, tutamalizia mkutano. Hiyo ni jambo moja party leader umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo. Mimi nitakuwa naandika hiyo kitabu, na leo vile umeongea nita change plot kidogo, wewe paka niweke wewe character. Kutakuwa na mtu hapa anaitwa Riggy G, the truthful man. Nataka Wakenya paka waambiwe, ni lazima tujue ni nini iliua mzee Raila Odinga. Na vile unasema kwamba Raila alikuwa kule India, hiyo kitabu inaangalia haswa kama ile jeneza ambayo ilikuja airport JKIA kama ilikuwa na mwili ya Raila. Tungependa kuuliza Musalia Mudavadi ambaye yeye ndo alikuwa leader of the delegation ya kuenda kuleta Raila kule India, kama alifungua jeneza, tulikutuma ulete Raila, ulifungua uko hakikisha Raila alikuwa ndani? Sababu tunaambiwa Musalia Mudavadi alifika kule, wamefunika jeneza ya Raila, wakamwambia Raila ako ndani na wakarudi ndani. Wewe Musalia, we are demanding for answers. Hawezi kuwa umetoka hapa na delegation Kenya nzima imekutuma uende ulete mwili ya kiongozi wetu Raila, unafika huko hata uoni mwili yenyewe. Ulikuwa umeenda kuleta nini? Tunataka tujue kama hiyo jeneza ilikuja pale JKIA ilikuwa empty. Kwa sababu gani mliruhusu confusion, watu wakaenda wakakalia mpaka juu ya jeneza? That confusion was intentional so that tusiview mwili ya Raila pale airport. So Riggy G, ume raise very pertinent issues katika hiyo kitabu. Vile vile